Tunakumbana na hiyo changamoto, Mheshimiwa mgeni rasmi. Tuna watu kutoka Mkinga, tuna watu kutoka Pangani, tuna watu kutoka Muheza, tuna watu kutoka Korogwe. Sasa hivi matokeo yake wanashindwa kuja vizuri huku. Sasa sisi tunawa accommodate kwenye huduma ya Sober House. Maana yake tunalisha, tunatoa nauli ya kuwaleta hapa kila siku. Kwa hiyo gharama zimekuwa ni kubwa kwetu. Kwa hiyo tunatamani tuangalie mfumo rafiki unaoweza kupeleka huduma kwenye wilaya hiyo, hata kwa njia ya kushirikisha ma DMO wa maeneo yale na wafamasia waweze kuprovide zile huduma kwenye hospitali kule za wilaya. Natamani sasa wenzetu hawa wanajamii tayari washaachana na matumizi ya dawa za kulevya, lakini wapate tiba kwa njia ya kazi. Sasa tuangalie rehabilitation services ili sasa wawe wazalishaji mali na wawe productive. Lakini pia natamani na wajua uongozi wote hapo upo, wale ambao sheria inasema ya dawa za kulevya matumizi waletwe kwenye huduma kama sheria inavyoelekeza kwa kuwasaidia. Lakini waliokuweko magerezani pia tuangalie njia mbadala ya kuwapelekea huduma wakiwa kama wana kesi zao za jinai kule kule, ili ile haki ya ubinadamu iendelee kama kawaida.
Amref Health Africa Tanzania ni shirika ambalo kwa muda sasa tumekuwa tukitekeleza mradi wa afya kamilifu kwa mkoa wa Tanga, na huu ni mwaka wa 5, lakini kwa kliniki hii ya Mati huu ni mwaka wetu wa 3. Tumekuwa tukiendelea kushirikiana pamoja na Wizara ya Afya, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, lakini pia na hospitali ya Bombo katika kutekeleza huduma mbalimbali katika kliniki hii. Tunasaidia uwepo na mwendelezo wa huduma ambazo zinatolewa katika kliniki ya Mati, lakini pia kwa kushirikiana na asasi ambazo ndo zinasaidia katika kuongeza au kuleta wateja hapa katika kliniki ya Mati. Lakini pia tumekuwa tukishirikiana kutoa huduma kama sasa tumeweza kusaidia kupatikana kwa mashine ya maji ambayo inasaidia kupatikana kwa maji badala ya kununua, ambayo ingekuwa ni gharama kubwa. Lakini pia tunasaidia uwepo wa mashine ambayo inasaidia kutoa dozi za wateja au dozi za waraibu wanaokuja kwa ajili ya huduma hapa. Dozi za waraibu hizo zinatolewa kwa automatically. Hii inasaidia sana badala ya ile njia ambayo ilikuwa inatumika zamani.
Niaba ya asasi ya Organization of Youth Against Risky Behaviors, tunashukuru sana kwa kutujali kwenye tukio letu hili adhimu na kuweza kufika. Sisi kama wadau ambao tunatoa elimu juu ya madhara kutokana na matumizi ya dawa za kulevya, lakini pia kuhamasisha watumiaji wa hizo dawa kujiunga kwenye kliniki za methadone. Tuna kazi kubwa tunaifanya ambayo kwa kweli inapitia mazingira tofauti tofauti. Lakini yote kwa yote tunashukuru Mungu mpaka hapa mnapoona jamii tunaoifanyia, tunaipatia huduma iko mbele yenu na wana afya njema kabisa.
Tangu nianze kuvuta unga na miaka 14 Tanga hapa mjini mpaka leo hii nimekatwa mguu. Sijui faida yake ni kitu gani mpaka leo hii.
Nilianza kuingizwa kwenye madawa ya kulevya tangu nikiwa na umri wa miaka 25. Na aliyeniingiza ni mtu ambaye alikuwa ni mume wangu kabisa. Kwa hiyo tangia kipindi hicho nilikuwa sijui changamoto za madawa ya kulevya. Baada ya kufariki ndio nilianza kuziona changamoto za madawa ya kulevya. Ila kwa mpaka sasa namshukuru Mungu pamoja na serikali na asasi yetu ya Gift of Hope Foundation. Niko naendelea kupata nafuu hospitali ya Bombo kwa muda wa miaka 2 hivi sasa. Mungu atusaidie sana na Mwenyezi Mungu atutie nguvu.
Nilianza kutumia madawa ya kulevya kwa muda wa miaka 3, lakini kwa sasa hivi nashukuru nimepata nafuu kupitia nilikoanzia asasi ya Gift of Hope na kuja hapa Mati Kliniki. Kwa hiyo nashukuru kwa huduma ambayo nimepokelewa Mati Kliniki na mpaka sasa hivi naendelea vizuri.
Nimehangaika sana, familia yote ilikuwa inanitenga kwa sababu nilikuwa navuta madawa ya kulevya. Watoto pia walikuwa naona aibu pia kunitambulisha kama mimi mama yao. Kwa kweli nashukuru sana Methadone, sababu mpaka leo hii kwa sasa hivi nilipo hapa nimeolewa na namiliki nyumba yangu na familia yangu na watoto wangu wote wako pamoja na mimi na familia yangu yote inanisapoti mimi hapa.
Tutaandaa utaratibu rasmi na kituo chenu, basi watakuwa kama inawezekana watakuwa wanaletea moja kwa moja dawa kule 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 lockup, au sisi wenyewe tunaweza tukachukua gari, sababu vijana tunao na gari tunalo, Tukaja hapo tukachukua dawa, mkamaliza kuchukua dawa tukarudi tukaendelea na kawaida, sawa?
Na mimi nitoe pongezi kwa mganga mkuu wa mkoa na kwa mganga mfawidhi wa hospitali yetu ya Bombo, madaktari na wauguzi wote wa MAT. Nitoe pia pongezi kwa maafisa wa ushauri wa maafisa wa social officers. Pia nitoe pongezi kwa wanufaika wote kwa ujumla, nimewasikia hapa. La msingi sana muendelee na kupata hii huduma, mzingatie ushauri, mshirikiane. Changamoto umezisema hapa, zingine tunaweza tukazifanya wenyewe kidogo kidogo hivyo hivyo, tusaidiane, kwa maana mwingine amekwama nini, nauli, namna ya kufika nani, tusaidiane kwa pamoja.
Bahati nzuri tumefikia hatua nzuri kwa Muheza, nadhani ni muda wowote tunaweza tukaanzisha ile huduma. Manake pia huduma ile lazima uitengenezee utaratibu wa vibali vya dawa. Hizi dawa kama mnavyoona jinsi ambavyo tunazidhibiti, ninyi wenyewe mnaona mnazitumia katika hali ya juu ya udhibiti, si ndio? Ndivyo ambavyo lazima tuitengenezee utaratibu mzuri, asije akatokea mtu akaitumia ndivyo sivyo, au akaichanganya akatubadilishia formula, tukawa tunazitumia alafu zikawa hazifanyi kazi. Kwa hiyo ziko kwenye mnyororo ambao umedhibitiwa kweli kweli. Hii cycle inatokana sasa na influence ambazo zinatokana nje ya uwezo wako, na nafsi yako inazidiwa, utashi unazidiwa, unajikuta umefanya sasa. Umeona? Kwa hiyo tukiweza kutumia katika kiwango hiki cha influence kwamba sio wewe ulitamani kufanya, basi tunaweza tukafanya kikubwa zaidi kukusaidia. Lakini tukihamia kwenye kiwango cha utashi, yumkini tunaweza tukashindwa kukusaidia kwa sababu tutaenda kwenye eneo la kukuadhibu zaidi kuliko kukusaidia.